Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na yale mabalaa ambayo amezidi kuyafanya Harmonize Konde Boy kuelekea kwenye show yake ya kule Tabata mnamo siku ya tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka huu hapa 2022. So ni kwamba Harmonize bwana amezidi kununua mabango, na kama unakumbuka vizuri tulishawahi kuzungumzia issue ya Harmonize kununua mabango, lakini alinunua mabango kama takriban kama mabango 6 hivi hapa town, na mabango hayo alikuwa anayatumia kwa ajili ya lengo la kutangaza show yake ambayo itafanyika pale Tabata nilikuelezea hapo awali, show ya Afro East Carnival ambayo ni tamasha litakalo contain takriban siku 3 mfululizo, likiwa na wasanii tofauti tofauti kutoka katika nyanja tofauti tofauti za kimuziki na pia vile vile kutoka nchi tofauti tofauti za Afrika Mashariki. So siku ya leo bwana, kuna video nyingine tena imetrend huko mitandaoni ambayo inaonyesha bango moja kubwa sana. Ni kwamba Harmonize bwana anazidi kununua mabango mengine au anazidi kukodisha mabango zaidi kwa ajili ya kupromote show yake hiyo ya Afro East Carnival. Lengo ni kuhakikisha tu kwamba show inafana na inafahamika na inakuwa ni moja kati ya matamasha ambayo yataweka historia katika mziki huu hapa wa Bongo Flava, kwa sababu ile itakuwa ni kama vile ndo tamasha la kwanza ambalo litahusisha wasanii, yani tamasha ambalo limeandaliwa na msanii kwa ajili ya wasanii wa Afrika Mashariki kuungana pamoja na kuperform kwa wananchi wa Tanzania. So hicho ndo kitu ambacho Harmonize amekifanya na ameonyesha kweli amepania, kwa sababu anazidi kutumia pesa kwa ajili ya swala zima la promotion na vitu vingine kama hivyo. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize bwana ameandika pale, ameposti video ambayo inaonyesha bango hilo, kisha akaandika kwamba moja kati ya vitu ambavyo ameviandika hapa katika caption ni kwamba Harmonize bwana ameamua aandike maneno ambayo yanaelezea au yanazungumza kuhusiana na siku hiyo ya Afro East Carnival, ambapo ameandika bwana, jiji zima linazungumza lugha moja, Afro East Carnival, see you Tabata tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2022. Kimbilie tiketi yako kabla hazijaisha, maana uwanja sio mkubwa sana. Hapa ameandika kwamba Bakhresa say so, akiwa anamaanisha kwamba yani Bakhresa ndo amesema hivyo. Yani sasa hivi tunafahamu kwamba Harmonize bwana amekuwa akijiita Bakhresa. So ukiachana na hilo, pia vile vile ni kwamba kuna post nyingine hapa kupitia page ambayo imetengenezwa, ni page maalum kabisa ambayo inakwenda kwa jina hilo la Afro East Carnival, ambapo ameandika kwamba bwana, habari njema, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla na mkuu wa wilaya ya Ilala Mheshimiwa Ngwilabuzu Lidigija amesema kwamba watakuwepo kushuhudia burudani pale Tabata shule. Ameandika hivyo. Lakini pia vile vile swala hilo bwana limekuwa confirmed by yeye mwenyewe Harmonize, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana Harmonize ameonekana akiwa ameposti moja kati ya watu ambao wamealikwa katika sherehe hiyo au show hiyo ya Afro East Carnival, yanazungumzia ile tamasha. Ni kwamba ameposti kumuonyesha mkuu wa mkoa, ameposti picha ambayo inamuonyesha yeye akiwa yuko na mkuu wa mkoa ofisini kwake, na pia vile vile mkuu wa wilaya ambaye anafahamika kwa jina hilo la Ngwilabuzu Ludigija. Huyo ni mkuu wa wilaya ya Ilala. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea, na hapa chini katika hizo posti ambazo zilikuwa zinamuonyesha mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya, Harmonize ameandika kwamba bwana, swala la ulinzi na usalama limeisha. Hakabwi mtu, hadhuriwi yeyote. Afro East Carnival tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2022, the RC mwenye Dar es Salaam Amos Makalla pamoja na mwenye wilaya yake husika Ilala DC, let's go. Magari yapo mtaani, nunua tiketi zako kwenye vituo vya karibu. Afu akaandika pale Bakhresa. So of course hivyo ndivyo Harmonize amezidi kutangaza show yake, na hizo ndo plani katika swala zima la ulinzi. Katika swala la ulinzi Harmonize ameamua awashirikishe viongozi wa serikali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama wa watu ambao watahudhuria katika tamasha hilo Utakuwa umezingatiwa. So Amos Makalla, mheshimiwa huyu ambaye ndo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, pia vile vile bila kumsahau DC, anazungumzia mkuu wa wilaya ya Ilala, na yeye pia amehusika. So hii issue pia imezungumzwa katika page tofauti tofauti huko mitandaoni. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba bwana mwanamuziki Harmonize amethibitisha uwepo wa kiongozi mkubwa wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Amos Makalla ambaye ndiye mkuu wa mkoa katika tamasha lake la Afro East Carnival litakalofanyika mapema mwezi ujao, yani mwezi wa tatu mnamo tarehe 5. Mbali na hilo, tayari mwanamuziki huyo na mmiliki wa record label ya Konde Gang amethibitisha pia uwepo wa wasanii mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi kutumbuiza katika tamasha hilo ndani ya viwanja vya Tabata Shule. Bwana, hivyo ndivyo hali ilivyo. So yeye mwenyewe Harmonize amezungumzia hilo swala, amehakikisha kwamba ulinzi utakuwepo na vitu vingine kama hivyo. So kupitia page yake hiyo hiyo ya Instagram watu bwana wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa anaitwa Manu Kenya amesema bwana, we love, we love Konde Boy. Kuna mtu hapa anaitwa DJ Tibo amesema kwamba bwana oya WCB nimekuja kuwachukua humu WCB tujuane hapa. Okay, kuna jamaa mwingine amesema kwamba huyu hapa anakwenda kwa jina la Marvel Siva amesema kwamba bwana, kwa wale wanaomkubali Harmonize wa like hapa. Okay, comment zimekuwa ni nyingi, lakini pia vile vile comment nyingine zimekuwa za matangazo of course, lakini all in all hicho ndo kitu ambacho kimetokea na Harmonize ndo kama hivyo alivyotangaza. Lakini pia ukiachana na hilo ni kwamba amerecord mpaka sauti kwa ajili ya ukiachana na matangazo ya mabango, vile vile ameweka mpaka matangazo yale ya voice kupitia mitandao tofauti tofauti kwa ajili ya kwenda kupigwa redioni. Maana amechukua mabango na pia vile vile anatangaza mpaka kwenye maredio, ukizingatia pia Clouds ni moja kati ya wadhamini wa tamasha hili. So Abikubanga naye pia ameposta amesema bwana, tumeahidiwa ulinzi kutoka kwa mkuu wa mkoa baba yetu Amos Makalla. Cha msingi ni kuwahi tiketi tu, hakuna mchongo mwingine. Afro East Carnival. Afu akaandika tena kwamba bwana, mji umechafuka mabango ya Afro East Carnival, tukutane Tabata shule. Lakini pia vile vile Harmonize naye pia amerecord sauti kibao kwa ajili tu ya kupromote show yake hiyo ya Afro East Carnival ambayo itafanyika pale Tabata kama nilivyokuelezea hapo awali. Hebu sikiliza hapa Harmonize akiwa anafanya matangazo ya voice kwa ajili ya kwenda kupeleka redioni.
Yo, yo, this is Konde Boy all the way from Konde Music Worldwide, Konde Gang for everybody, aka Teacher, aka Yesh, aka Bakhresa. Bana, nikukaribisha.
Yeah, so hiyo ndio ilikuwa segment au session ambayo alikuwa akifanya promotion kwa ajili ya matangazo ya redioni. Kwa hiyo ni kwamba Harmonize bwana kweli amepania, anafanya matangazo redioni pia vile vile anafanya matangazo kupitia mabango yanazidi kuongezeka kadri ya siku zinavyozidi kwenda, lakini at the same time pia anazingatia vitu vingine vya muhimu kwa watu wote ambao watahudhuria katika show hiyo kama vile ulinzi, na ndio maana amealika mpaka viongozi wa serikali, of course wataprovide ulinzi wa kutosha eneo hilo la Tabata shule kwa siku hiyo ya tarehe 5 mwezi wa 3, siku ya Afro East Carnival. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.